Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nini maana ya neno msingi? Msingi ni utaratibu ambao wanadamu huwa wanajiwekea kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuongoza ama kuzitunza familia zao na vitu vingine. Na siku zote daima hakunaga msingi mzuri. Kwenye kujenga msingi, misingi yote huwa ni mibaya, yaani ni migumu. Hakuna msingi mtamu, hakuna msingi unaopendeza. Misingi yote ni migumu na ni mibaya. Familia yoyote ile lazima iwe na msingi. Kama familia haina msingi, familia hiyo imebomoka, haiwezi kujengeka. Mahali popote, ofisi lazima iwe na misingi. Kanisa lazima liwe na misingi. Yaani mahali pa kuanzia, starting point, wapi mnapoanzia? Tunahitaji baraka za familia, tunaanzia wapi kuzipata? Tunahitaji baraka za ndoa, tunaanzia wapi kuzipata? Ni pale kwenye msingi wenu mlipokuwa mmeujenga. Tunahitaji baraka za kanisa, tunaanzia wapi? Ni pale kwenye msingi tulipokuwa tumeujenga. Maandiko yanasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa maana nyingine, uwe unampenda Mungu, umeokoka, uko kwenye safari ya kwenda mbinguni, lakini kama msingi wako huku nyuma ni mbaya, ni mbovu, haujajengwa vizuri, ni sawa na mtu ambaye yuko baharini anaelea. Unapiga maombi vizuri, unanena kwa lugha, lakini kuna misingi ambayo haikujengeka vizuri. Hata ukijaribu ujishikilie, lakini kuna vitu ambavyo havikukaa sawa sawa. Huwa linasifiwa paa limekaa vizuri, madirisha yamekaa vizuri, lakini aliyebeba paa, aliyebeba madirisha ni msingi ulio chini ambao hauonekani, upo tu wenyewe umejificha, lakini ndio ambao unabeba kila kitu. Msingi ndio ambao unabeba familia, msingi ndio ambao unabeba ndoa, msingi ndio ambao unabeba ukoo, msingi ndio ambao unabeba kanisa. Ukiona kanisa limesimama vizuri, ujue mtumishi wa Mungu huyo amejenga misingi. Kwa hiyo hata wale wengine ambao wanakuja, utamwona hata mtumishi kama hayupo, akipanda mwanaye wa kiroho kuhubiri, atahubiri kama yeye, kwa sababu amejenga misingi mizuri. Utaona mahali pamestawi vizuri, usiangalie ule ustawi ambao uko pale, angalie nyuma ya pazia, nini kinachofanya ule ustawi uonekane kuwa mzuri, uwe hai. Wengi tunasifia mapambo ya nje, mara nyingi huwa tunasahau kuusifia msingi. Ukiona familia imebomoka, jua shida sio kubomoka, shida hawakuanza vizuri mwanzoni, msingi haukutengenezwa vizuri. Mwandishi wa Zaburi anasema misingi ikiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anayetajwa hapa ni nani? Ni mtu wa Mungu, anayemjua Mungu, anayempenda Mungu. Kwa mfano, wewe umemjua Mungu, uko kwenye safari nzuri, kwenye merikebu nzuri, unasafiri pamoja na watakatifu, lakini pale makazi pale, msingi uliokuwepo ni msingi wa ulevi. Umetoka zako nyumbani mwa Mungu, uko vizuri, umejaa kiroho vizuri, uko smart, unaingia tu unakaribishwa na tusi na mlango unapigwa teke namna hii. Kama ni chupa ya bia ilikuwa inaelea unamwagiwa nayo. Jamani, nimetoka kanisani, mniache. Dhambi, laana kabisa, laana kabisa. Lakini wewe uko kwenye merikebu nzuri ya utakatifu, lakini msingi ambao unaikamata familia sio msingi mzuri. Sasa misingi imegawanyika, na ni mwanadamu mwenyewe aamue atembee kwenye msingi wa namna gani. Iko misingi mibovu na iko misingi mizuri. Ukijenga msingi mbovu, utakuwa na ukuta mbovu, utakuwa na paa bovu. Ukijenga msingi mzuri, utakuwa na ukuta mzuri, utakuwa na paa zuri. Popote unapopaona duniani kokote, hakuna watu ambao hawana msingi, hakuna watu ambao hawana utaratibu. Na hii misingi ikiharibika, hata kwenu atokee mtakatifu, Mwenye haki atapambana, lakini atakuwa ni mtu ambaye anaelea kwenye maji mpaka apige mbizi aje kuikuta nchi kavu. Si sawa na mtu ambaye anamtafuta Mungu alafu ameweka misingi mizuri. Kuna utofauti wake. Uwe hai. Geukia nyuma yako tena, mwambie misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwambie tena, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ongeza makofi kwa Yesu. Sasa mfano wa misingi ambayo ni mibaya na imekuwa ikiitesa familia, mojawapo ni msingi wa kutegemea waganga. Yaani familia huwa inaamua tu, sisi maisha yetu yote yako mikononi mwa wachawi. Tatizo lolote lile, changamoto yoyote ikiwapata, hawawezi kuuliza sehemu nyingine. Yaani kuna familia haijui hospitali, haijui nyumbani mwa Mungu na haiamini kote huko, yenyewe inaamini kwa waganga wa kienyeji tu basi. Mtoto kazaliwa, ndio utaratibu wetu, mvalishe kitu mkononi asiwe anashtuka shtuka, mvalishe kitu kiunoni, mkononi. Unajua mtoto usiku huwa anaweweseka weweseka, watu hao wanamjia, wanakwenda kwa sangoma. Kwa hiyo hata wewe umekuliamo humo, unampenda Mungu na utakatifu wako, Mungu amekubariki, umepata uzao, anakuja mama mkwe, unajua huu ndio utaratibu wetu, mtoto akizaliwa lazima kitu kiwekwe kiunoni, vinginevyo atakuwa anaweweseka weweseka wewe. Si unaona anaanza kusumbua anapolia, na ukiangalia mtoto analia, kumbe mtoto analia hajanyonyeshwa. Huo ni msingi, tena ni msingi mbovu. Kuna familia ambazo haziwezi kufanya vikao vikaisha bila kuchafua meza, pombe. Tena pombe na nyimbo za kuabudu ziko ndani. Wakikusanyika pale watakatifu wa Bwana, utamaduni wetu sisi lazima mbege iwepo, na usipokunywa hii mikosi haiondoki. Huo ni msingi mbovu tena mbaya, haufai kabisa. Lakini pia kuna familia ambazo hazijachukulia serious kwa habari ya kuabudu, kwa habari ya ibada. Yaani wao Jumapili wanaona sawa, Jumatatu wao wanaona sawa. Yaani anaweza akaamka Jumapili baba na bukta yake yuko pale anafungulia TV. Hana muda wa kuambia watoto jiandaeni tuende nyumbani mwa Mungu. Muda huo hana. Sasa pengine pale makazi kuna katoto kadogo. Baba, mimi naenda kanisani. Haya haya mwanangu, utuombee. Utuombee. Leo ni siku ya mtakatifu nani leo? Tajua huko huko kwenye somo la ibada. Uwe hai. Kwa hiyo unaona mtoto huyu pengine anatamani na anampenda Mungu, lakini mahali alipo msingi uliopo ni mbaya, hauwezi ukambeba hata akasimama kiroho. Mtoto anakuwa kama yuko kwenye bahari, anaelea peke yake, anatafuta nchi kavu. Familia nzima, baba hampendi Mungu, mama hampendi Mungu, kaka zake waliomtangulia hawampendi Mungu. Kwa hiyo yuko peke yake, anajaribu kujitutumua, kuiombea familia nzima, kumwombea baba, kumwombea mama. Kama baba ni mlevi, mtoto atafanyaje? Atalewa. Sio kwamba analewa kwa kupenda wakati mwingine, ni msingi ndio ambao unamfanya aingie. Ukijengea familia yako msingi wa ulevi, msingi wa kuto kufanya maombi, msingi wa tamaduni za kichawi, ukazisimamisha kwenye nyumba yako, haifai. Amua hivi leo kuvunja huo msingi kwa jina la Yesu. Misingi mibovu ivunjike kuanzia leo, ivunjike kuanzia leo. Ongeza makofi kwa Yesu.